Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, maana Mungu wetu amekuwa Mungu mkamilifu na Mungu wa baraka. Na ninasema ni asante kwa yote yanaendelea, maana Mungu ni mwaminifu. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ningependa tusome neno na wewe, na tukisoma hili neno utaweza kubarikiwa. Nasoma neno katika kitabu cha Isaia, Isaia 38, Isaia 38. Tuanze hapo mstari wa kwanza, na Mungu atakubariki. Shika Bible yako tusome pamoja, na Mungu ataweza kukubariki na kukuinua. Siku hizo Hezekia aliugua. Isaia nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, E Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda hali yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Nataka tufike mahali hapo na Mungu ataweza kutubariki tunapoomba pamoja. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba ukabariki neno la siku ya leo tunapoomba na mtazamaji wangu ama wote anayenisikiliza mahali yako atabarikiwa na atapata kufunguliwa. Na Baba, mbariki, fungua macho zake za kirohoni, masikio zake za kirohoni apate kusikia, na akisikia Jehova badilisha maisha yake. Wakati ule Hezekia aliugua akafika kiwango cha kufa, na kukatumwa mnabii kwake, akaambiwa aweze kutengeneza mambo ya nyumba yake, atapata kufa. Hezekia aligeuza uso wake katika ukutani, akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, nimekuwa mkamilifu kwako na nimeenda na njia zako. Na akalilia Mungu sana, Mungu akaweza kumponesha. Nataka kukwambia siku ya leo, Mungu atabadilisha maisha yako unapokuwa mkamilifu katika haki na kweli. Unapotenda mambo mazuri, Mungu atabadilisha maisha yako na kukufungua na kuweza mambo yako yakuwe makamilifu, maana uko na jambo la kusimamisha mbele ya Mungu. Wakati umekuwa mtu mbaya ama umekuwa mtu wa kutenda maovu, hauwezi kuwa na jambo jema ya kusimamisha mbele ya Mungu. Hezekia alikuwa anamtolea Mungu sadaka zake, alikuwa anasimama na ukamilifu hata kutoa dhabihu katika nyumba yake na kutolea watoto wake, na hakuchoka. Na Mungu akamkumbuka kwa ajili ya ile mambo mazuri alikuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutukumbuka katika matendo zetu, matendo yetu mazuri tumekuwa tukitenda. Mungu anaenda kutukumbuka kwa kuenenda na njia nzuri tumekuwa tukienenda nazo. Maana ukitenda mambo mazuri ni wewe unajitendea. Unapotenda mambo mabaya ni wewe unajitendea. Nakumbuka tuliambiwa laana itafuata kizazi chetu, itafuata kizazi chetu. Wakati unapotenda mambo mabaya, ujue hiyo ubaya itarudia watoto wako na itarudia uzao wako. Wakati unapoingia katika mambo yenye hayafai, kama uingie katika wizi, unapoiba, watoto wako pia watakuwa kama vile wako, ama ile matendo umekuwa ukifanya mbaya, hao wenyewe ndio watapokea malipo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi, Tenda mambo mazuri, maana unapoenda mbele za Bwana na ile mambo mazuri umetenda, Mungu atasikia kilio chako na atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanalia wako na magonjwa, ni wengi wanalia vifungo zinawasumbua, ni wengi wanalia matatizo inawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mambo zinawasumbua, na wakati unaomba ukiwa mkamilifu, Mungu atashuka na aweze kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa nimetumwa katika maisha yako siku ya leo nikiwa mnabii wako, niombe na wewe ili maisha yako yapate kufunguka. Nataka kukuambia ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuenda katika Bwana, na unapoenda katika Bwana ukiwa mkamilifu, Mungu anaenda kukufungua na kukutendea mambo ya ajabu. Najua Mungu anamaliza laana, najua Mungu anamaliza vifungo, ninajua Mungu anamaliza umasikini unaposimama vizuri na ndoto zako zitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni wengi wanapitia mambo magumu na kupitia changamoto mingi kwa sababu hawajasimama vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na furaha moyoni, maana ninajua mahali huko unanisikiza. Mungu anaenda kufungua maisha yako. Nataka kukuambia saa hii, waliyenena mabaya kwako yakaondoka katika jina la Yesu. Waliyeweka vifungo ndani yako zikaondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka jana nimepigiwa simu nikaambiwa kuna mtoto alishikwa na wazimu, na huyu mtoto wakati alishikwa na wazimu ni mama yake alienda akanunua uchawi akapanda kwa boma, na wakati alinunua ile uchawi akapanda kwa boma, yeye alikuwa alielekezwa na rafiki yake. Na ndiposa mara mingi ninawaambianga, unapokuwa na rafiki, angalia ule rafiki uko na yeye, ni rafiki wa kukutupa ama ni rafiki wa kukufunga. Na mara mingi ninaombanga Mungu, namwambia afadhali Mungu niondolee wale marafiki wenye sio hawaendi na njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo uombe Mungu, umwambie Mungu, nataka unitafutie rafiki. Nataka Mungu, kama rafiki yule ninatembea naye sio mkamilifu ama hafai katika machoni pako Bwana, uweza kuniondolea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alitupwa na rafiki yake akaenda kwa mganga, zile vitu alipewa akapanda katika nyumba yake, na wakati alipanda katika nyumba yake mtoto wake akashikwa na wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niliona ule mama nilimwambia ni vizuri uokoke, ndiposa Mungu aweze kutawala ndani yako. Wakati uko msafi, Mungu ataingia ndani yako aweze kukufungua na aweze kuponesha familia yako, lakini hauwezi funguliwa ukiwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu, tuambie Mungu atuokoe ili atengeneze mambo za nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huyo mama akaokoka na nikaombea msichana wake, wakaenda nyumbani, msichana wake akiwa sawa. Wakati huyo msichana wake amepona, wenda wazimu umeondoka na uchawi imetoka katika nyumba yao. Ni kwa nini? Niliomba na nikaambia Mungu wa baba yetu, Mungu wa Yakobo na Yohana, angalia huyu mama hakuwa anajua, angalia huyu mama alipotezwa na rafiki yake, na hapo hapo Mungu akaweza kusikia ombi yetu na ule mtoto akapata kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kukuambia, haijalishi ni kansa umegonjeka, Mungu wetu anaponya. Haijalishi ni kichwa yako imeruka, Mungu wetu anaponesha. Haijalishi ni vizuizi vya aina gani vimewekwa mbele yako, Mungu wetu anaondoa. Mungu wetu ni mkamilifu. Mungu wetu anatenda miujiza katika jina la Yesu. Kama vile ule mama alitendewa muujiza, wakarudi mtoto wake akiwa salama katika nyumba yake. Najua siku ya leo unaponisikiza na kunitazama, utafunguliwa na maisha yako yatakuwa maisha mema. Hakuna ugonjwa ndani ya mwili wako, hakuna vifungo ndani ya mwili wako, ukisimama ukiwa mkamilifu. Mimi ni wako Pastor Susan. Kama unahitaji maombi, nataka nikupe namba yangu ya simu uweze kunipigia, tuombe pamoja, na tukiomba pamoja utabarikiwa na njia zako zitafunguka. Nashiriki wa kanisa la Jesus Power Evangelist Ministry liko eneo la Mwiki, na unapokuja mahali pale tuombe pamoja, ama unipigie simu wakati huku na corona, tutaomba pamoja na Mungu atafungua familia yako na mwangaza utaonekana katika maisha yako. Usiniangalie mimi, bali angalie Mungu aliye juu mbinguni anayefungua, atakufungua na kukutendea mambo ya ajabu. Ninataka kukupa namba, chukua kalamu yako na uchukue karatasi, kalamu na karatasi uweze kuandika namba. Andika 07 24 740 761, 0724 740 761. Tukiomba pamoja utabarikiwa. Amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki.